Tunaona hivi karibuni pia Mfalme Zumaridi alijirekodi akicheza na kuimba wimbo wako, watu wakasema kwa nini Komando wa Yesu ameruhusu Zumaridi kufanya hivi wimbo wako? Ile ilikugusa kwa namna gani? Lakini pia mara baada ya kuiona ulichukua maamuzi gani ukiwa kama mmiliki wa wimbo ule?
Kwanza kabisa yani nimepata comment tofauti tofauti na kuna walionipigia simu, wengine walinifuata kasa DM. Kila mmoja aliongea vya kwake anavyojua yeye. Wengine walitumia maneno ambayo sio mazuri mpaka kiasi kwamba nikajirekodi kile kipande kwa kujieleza, ni kwa sababu sasa niliona kama nakelekwa hivi. Kwa sababu wapo ambao walikuwa wanafikiri labda kuna ukaribu kati ya mimi na yeye. Iweje tu anacheza nyimbo zangu tena si moja. Haya anaunganisha kwenye ibada zake, yamebadilika, hawanielewi, sijui hapa nilipo. Yaani nyimbo nyingi sana. Amen. Sasa walifikiri labda kuna ukaribu kwamba si bure. Naona sasa wakawa wananiataki mimi kwamba labda pengine kuna ukaribu. Sasa nikabidi tu kwamba sasa nitoe hiyo clip au nirekodi ile clip kuwaambia watu kwamba hakuna ukaribu wowote kati ya mimi na Zumaridi. Lakini ni kwamba tu anabarikiwa na nyimbo zangu na mimi siwezi kumzuia mtu kubarikiwa na nyimbo zangu. Unajua tunaporekodi nyimbo, tunarekodi nyimbo tunazitoa zinakuwa sio za kwetu tena. Wale wanaosikiliza ndo zinakuwa za kwao. Kwa hiyo si yani hazichagui kwamba nani atabarikiwa nazo. Kwa hiyo hata kama kesho akiamua kurekodi nyimbo nyingine tena kanisani kwake anaimba, mimi kwangu nafurahi kwa sababu ndo injili. Injili inatakiwa wafikie watu wote. Yeah, lakini sasa sipendi watu waniataki mimi kwamba labda pengine kuna ukaribu. Na tena narudia, hakuna ukaribu wowote kati ya mimi na yule mama ambaye ni Zumaridi. Hatuna ukaribu wowote, wala simfahamu na hata namba zake sinaga. Na wala hatujawahi hata kuongea chochote, lakini kama imetokea anabarikiwa na nyimbo zangu, mimi siwezi kuzuia. Mbona nyimbo zinachezwa baa, zinachezwa sehemu tofauti tofauti. Sioni tatizo kwa upande wangu, sioni tatizo.
Sawa. Kutokana na mafundisho yake, mahubiri yake, baadhi ya watumishi wanasema kwamba, baadhi ya waimbaji wanasema kwamba mimi Mfalme Zumaridi akinialika siendi kwako Komando. Mfalme Zumaridi anabarikiwa na nyimbo zako. Kitokea sasa amekupa mwaliko kwenda kuhudumu pale kanisani, tunaenda? Pesa tunachukua?
Siendi. Siendi. Siendi.
Kwa nini mtumishi? Kwa nini?
Siendi kwa sababu tu amani, unajua amani ya moyo eh? Kama amani ya moyo inaweza ikaruhusu, lakini siamini kama inaweza ikaruhusu. Siamini. Ya, kwa sababu misingi ya huduma ya mtumishi wa Mungu ndio inafanya na wewe muimbaji uone kwamba kile kitu ambacho kiko ndani yako kinaambatana na yeye. Kama akiambatani, ni ngumu kidogo.
Huwezi kabisa.
Na si yeye tu, hata kuna madhabahu ambayo siwezi kukanyaga hata hivyo. Kwa hiyo lazima niangalie misingi ya ile madhabahu. Je, wanasema kwamba ndege wawili ndege wanaruka pamoja wanaofanana.
Fanana.
Sasa tusipofanana tunarukaje pamoja? Kwa hiyo yeye atumie nyimbo zangu tu namruhusu. Yeah, lakini yote kwa yote nashukuru Mungu kwa yote.
Sawa, uliposti picha huko na mzee Msisili. Je, hii ni project mpya na kama ni project mpya, why uliamua kumchagua Msisili? Wengi tunafahamu karakta yake, wengi wanamuogopa hivyo.
Nyimbo tunazozitunga ndo zinakuwa zinadai vitu kama hivyo. Nakumbuka nilitoa wimbo unaosema sina uende. Ilibidi nimtafute Pacho Mwamba kwa sababu message ilikuwa inafanana na kile ambacho nakiimba. Kwa hiyo kwa wimbo huu ambao naenda kuutoa, nafikiri Mungu akipenda itakuwa Jumatano. Yani umemtaka mtu kama yeye.
Mzee Msisili.
Yeah, umemtaka mtu kama yeye. Kwa hiyo wale mashabiki wa Komando wa Yesu, siku ya Jumatatu tukutane pale kwenye mitandao ya kijamii, wataelewa kwa nini nimtafuta mzee Msisiri. Ya, wataelewa.
Okay, kwa tukutane Jumatatu.
Ya, Jumatatu.
Okay.
Sio Jumatatu, Jumatano.
Jumatano.
Ndio.
Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Nawapenda wanaonisikiliza, lakini tusapoti nyimbo za Injili. Lakini pia niombe tu waimbaji wa nyimbo za Injili pia Mungu atusaidie, neema ya upendo ishuke ndani yetu, tupendane, kwa sababu kuna wimbi ambalo si zuri ambao sasa hivi linatembea kwa waimbaji. Yani sasa tumekuwa makundi makundi, fulani fulani wakipatana wanaenda wawili, na hata connections zinatembea kwa wao wawili. Yani sasa hichi kitu hata wenzetu walianza hivyo. Nikisema wenzetu nafikiri unaelewa, walianza hivyo, lakini mwisho wa siku hiyo neema walipoteza. Na sisi tujiangalie sana, tuwe pamoja, tuungane pamoja. Hicho tu ndo ambacho ningeshauri waimbaji, tuwe pamoja.
Yeah.
Wewe mwimbaji unanisikiliza, tuungane pamoja.